Hapa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo beki wakati namba 4 na namba 6. That's it. Kwa sasa January. Yes.
Vipi kwa upande kwa eneo la goalkeeping?
No doubt. Kwa sababu Diarra ni majeraha, Khomeini amekuja kwa thamani kubwa, mistakes kwenye goalkeeper jamani.
Mbona watu wengi wanapiga sana kelele?
Anayeongoza kwa clean sheet sasa hivi kwenye ligi yetu ana makosa ya mechi mbili kubwa. Mechi na Coastal Union chuma za 2-2, huyu nazungumzia Pin Pin Kamara. Ana makosa dhidi ya Yanga, kaputa ile foul ya Chama kaileta ndani na ikasababisha goli. Kaitwa mara hizi tatu na magoli. Sasa mechi mbili kubwa hizo katoa alama 3 na nyingine katoa alama 1 dhidi ya Coastal Union. Comeback ya 2-2 ukiwa home. Niendelee kuchambua. Kwa Khomeini makosa yale tusimhukumu yake. Kwanza pressure, unaamini sasa ndio unaenda kushika jaramba, na ndio maana kocha, kwa sababu wazetu wa Jerumani ni direct. Hawana wait in vain. Hawasubiri pasipo na matarajio. Umezingua na kuweka nje, muone bwana mdogo kwanza. Lakini Khomeini ni kipa mkubwa kuliko Aboutwalib Mshery. Tunafahamu Msheri ni potential ya taifa baadaye. Yes.
Kwa maana kwamba Khomeini anastahili kuendelea kubaki kwa
Of course, why not? Khomeini is one of the best goalkeeper in the country. No doubt to me.
No doubt.
Kabisa. Na nitaendelea kusema hivi. Ana class, alikuwa na form last season, 2 season, yes. Namuona mbali potential, yes. Why not? Yeah.
Turejee hapa kwa upande wa Kibwana Shomari. Mara baada ya Gamondi kuondoka, tumemwona akianza kutumika sasa chini ya Sead Ramovic. Performance yake katika mechi ambazo amecheza unamzungumziaje?
Wakati siku yoyote ukiwa mpya kwenye taasisi yoyote au maisha yoyote ya mwanadamu, jaribu sana kwenda na biti. Mwimbaji mzuri ni yule anayeenda na biti. Kocha amegundua wanayanga wanapenda nini. Sio kwamba Shomari anavyovifanya mle ndani, sijui Kibabage au labda akipangwa Israel Mwenda hawezi kuvifanya. Na alikuwepo nje jana Yao Kouassi Attohoula, mmoja kati ya wachezaji ambao wametumika kimakosa msimu huu ulivyoanza, kwa sababu msimu uliopita alikuwa na majeraha makubwa yaliyomweka nje almost 2 or 3 months. Kwa akarejea taratibu mwisho wa msimu, hakurudi na form. Tunakumbuka hilo kwa sababu mechi 12 au 10 za awali alifanya assist 7 na goli 1, contribution ya magoli 8 beki wa kulia. Tuko sahihi? Na akaingia top 3 nadhani ya top assist wa msimu, si ndio? Kwa sababu aliyeongoza nadhani alikuwa Azizi, alafu Faisal, then akaja Yao Kouassi Attohoula, assist kama 7-8. Sasa walivyorejea msimu huu alitakiwa Attohoula asirudi moja kwa moja, kwa sababu bado hakupata ile matibabu stahiki, match fitness ilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo alitakiwa aingizwe taratibu kwenye mfumo. Angeingizwa taratibu, yes. So kwangu mimi naamini Gamondi ndo alimuharibu Yao Kouassi Attohoula. No. Yao Kouassi Attohoula, na sidhani na sitaki kujua sababu mimi sio mshabiki wa kutaka kujua kama kulikuwa na nini nyuma yake kati yake na Kibwana. Ndio maana walikuwa wanacheza siku nyingine Dennis Nkane, siku nyingine namuona Duke Abuya, Max anapelekwa kule kulia, sijui ilikuwa plani yake ni nini, kwa sababu kiniambia Gamondi amjui Kibwana nakataa. Amemtumia ule msimu wa 22 23, lakini ule wa 21 22 ambao ulikuwa mzuri kwa no 22 23 alikuwa amemaliza Nabi na aliperform mpaka michezo mikubwa. Lakini nakumbuka michezo mikubwa pia Gamondi amewahi mtumia Kibwana. So sitaki kuamini kwamba Kibwana hakujua uwezo wake, no way. Kulikuwa na nini? Sio mshabiki wa mambo hayo. Naamini Ramovic anataka kuwini mashabiki, anagundua kuna baadhi ya wachezaji ni vipenzi vya watu na kuprove wrong benchi la ufundi lililopita kwamba hapana, hiyo sio sehemu sahihi, vitu vya nje ya uwanja kuvileta ndani ya uwanja. Yes.
Twende hapa, nikatia. Twende hapa. Upande wa wekundu wa Msimbazi Simba nao walikuwa na mechi dhidi ya Kagera Sugar. Moja mechi ngumu kweli kweli, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wakapata ushindi wa goli 5-2. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia ilikuwa ni mechi ya kwanza Elie Mpanzu. Nataka tumwangalie hapo. Ni mchezaji wa aina gani na Simba walipofanikiwa wapi?
Ukisema mechi ilikuwa ngumu, hapana. Ilikuwa mechi yenye historia ngumu. Ndio Kiswahili fasaha. Yaani ni mechi ambayo Simba katika mechi 10 mfululizo za Kaitaba, Simba katika mechi 10 mfululizo za Kaitaba, ni mechi ambazo ameshinda ni chache. Kama kuna uwiano basi ni 50-50 au kuna sare, lakini atakuwa amebondwa yeye zaidi. Kama kushinda ni mechi 3 au 4 katika 10 kwa kumbukumbu zangu. Kama ni 3 au 4 zilizopita kwa Kaitaba. Lakini Kagera wana historia mbaya na Simba, sio tu Kaitaba.
Kuna dhambi moja ilitokea, nakumbuka hayati John Pombe Joseph Magufuli akiwa Benjamin Stadium, tobo tundu likatobolewa. Do you remember? Sasa hayo yote hayo kwa kihistoria ni mechi ngumu, kiuhalisia no, sio mechi ngumu. Kaitaba ni uwanja kama viwanja vingine. Simba walikuwa wanatekwa na hiyo unajua kile kitu kinaanzia huku chini kwenye mindset tu kwamba ni uwanja mgumu, hatupatagi matokeo, uwanja mgumu. Maybe Uchebe kwa sababu alikuwa akilalamika kuhusiana na floor pitch ambayo ni artificial, si rafiki kwake, alikuwa akiamini hivyo Uchebe. Hata Steven aliwahi kumsikia akisema hivyo, Nabi alikuwa akilalamika hivyo. Makocha wanaopenda timu kukaa muda mrefu na mpira kwa pitch zile utapata malengelenge sana kwa sababu mnacheza muda mrefu, lakini sio kwa Ramovic. Ramovic anafanya fap, kafika. Gusa achia twende kwao, sijui vitu kama hivyo. So kwa ndo maana ndo football ya kisasa. Ile ya Barcelona tunaona kinachotokea sasa hivi huko. Watu wanawanyatia fanya kaeni na mpira, si tukija ngo Atletico wanafunga 2-1. Yes, soka la kizamani. Yuko wapi Guardiola? Weka nao. Kaa nao, si tukija ngwe unafungwa mpaka na Manchester iliyooza. Amadi anakutrap, anakuja kukutrap Amadi. Kipa wako anataka acheze. Si umeona anachofanyiwa kipa wa Manchester Onana. Penda kukaa na mpira muda mrefu, soka la kizamani. Yes, ni mifumo ambayo ilifanya vizuri hapa science, lakini inabidi wa transform kidogo kidogo. So kwangu mimi Simba walistahili ushindi tena zaidi ya ule ambao waliupata. Inaendelea kuimprove, naendelea kuona ubora wa Fadlu Davids, lakini naendelea kuona viwango vya wachezaji mmoja mmoja vikiendelea kukua, lakini ana kazi ya ziada hii hapa kocha Fadlu kuamini sasa kutengeneza first 11. Duniani lazima uwe na first 11. Tumeona ondoleo la Che Malone Fondoh, amejaribishwa beki mwingine, makosa ambayo nilikuwa nayatamka watu wakawa wananipinga. Kuna tatizo la mawasiliano, either wote namba 4 au either wote walikuwa namba 5. Sasa sijui vipi hapo, sina uhakika, lakini walikuwa wazungumzi, hawatumani. Kipa Kamara sio muongeaji sana, anatakiwa awe mkali. Mabadiliko yafanyike, aendelee kupata kikosi kipya. Tukirejea mzunguko wa pili wa CAF Champions League na kombe la shirikisho, awe amepata sasa kikosi imara kwenye michezo hii mitatu inayofuata hapa minne kabla ya kufika michuano ya kimataifa. Na hiyo na wapi Simba mbali, improvement yake itaenda kusumbua sana, sio tu ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Wana wachezaji ambao ni potential ya muda mrefu, umri mzuri, kocha ana kiu. Kuhusiana na Elia Mpanzu nimezungumza mara nyingi, namfahamu kabla, nishafanya homework yangu kujiridhisha kwamba bado ana kiwango hiko anacho. Sahihi kwa Simba sana, kwa sababu tunaona wakina SGR ambazo za mbao hazina tija yoyote. Mchezaji ufungi, utoi pasi, uwezi kumiliki mpira, mpira ukae mguuni, mali haikae, unakimbia pasipo sababu. Where are you going? Anakwenda where? Watu wanaelekea golini bro. Toa pasi. End product yake poor. Unazidiwa magoli na assist na Shabalala. Unazidiwa magoli na assist na Baba Esther. Yaani fullback zako tu huziwezi. Wa nini wewe ukae wing back? Kwani ucheze wing wakati wing back zako zinakuzidi kila kitu? Shabalala amefunga magoli, sio goli magoli, na ana assist za kutosha. Hizo hizo hata kama ni mbili au moja. Na Baba Esther alikadhalika. Wewe unafanya nini? What are you doing? Yaani hatuwezi kukaa tu na wewe sababu wewe umekuja ni expert. Unachukua fedha kabisa, tunavyo vipaji vingi tu hapa nchini. Aondolewe. Nadhani amesalimika kwa sababu alitakiwa atoke mgeni mmoja ambaye Lakred inabidi wamuondoe. Yes, kwa sababu tayari alipata majeraha akafanya replacement ya Kamara amshikie kwa kuamini Januari wangeweza kumwachia Kamara, lakini Kamara kaonekana ni best kutokea na fomu alionayo saa hii ya majeraha ya Manula na Lakred. Inaonekana Kamara amematch zaidi vizuri na kocha mpya, kwa hiyo imematch vizuri, vitu vimeenda. So yeye atabaki Januari, lakini kama Simba watataka kuleta wa kimataifa mwingine hatobaki. Yaani kilichofanya asikatwe wakati kuna majadiliano Lakred au yeye akaondolewa Lakred. Of course malipo ya Lakred hata mshahara wake ni mkubwa. Kwa lazima umuondoe Lakred. Ametoka kaskazini, kumbuka yule. So now tunaye yule Joshua Mutale. Kwangu mimi sijawahi kumuelewa, simuelewi na sina muda.
Tangu amefika hujamuelewa.
Kai, yaani tangu siku ya kwanza sijawahi kumkataa mtu mimi akawa salama. Mdomo wangu mbaya, Mungu anisamee. Nimemzungumzia kuhusiana na Mukwala. Ushasikia na mponda Mukwala mimi wewe?
No, mi Ateba simkubali kwa Mukwala. Sijasema Ateba hajui. Hapo naomba nieleweke. Ni kwamba kati ya huyu na huyu kwangu mimi, kwa aina ya Simba inavyocheza, Simba ina flow timu nzima. Mukwala anacheza na wenzie. Ateba anasubiri watu wakosee tu penalty. Leader alicheza. Mukwala anacheza, anaenda wide, ana cut in, ana tap in, anaenda juu, anapiga header. Anakimbia. Ana ari ya mchezo. Ile work rate yake ile na kina wale kina nani kina Kibu Dennis inaendana. Umeona jinsi ambavyo alivyochangamka yule nani umemzungumzia hapa sasa hivi Mpanzu. Amechangamka, mtu yuko live. Aho hajachangamka lakini ana deliver. Wewe atafuta namba tu. Yeye hajachangamka, haendani na flow ya Simba. Yes. Huwezi kufanya na kina Bruno wale kina Fernandes yu manani Mavambo, umeelewa, Deborah Mavambo. Lakini anakupa numbers. Umeona unavyochangamka wale kina Awesu. Wako live. Ndio Afrika Kusini wanataka mpira huo, tunacheza. Ushaona Mamelodi Sundowns wanavyocheza au Orlando wale wanacheza, wote wanacheza. Tunafanya high pressing, tunarudi, tunafanya hivi, tunarudi, unaenda na cut in. Ndio football ya sasa hiyo. Hajachangamka hao, lakini ana deliver. Sasa wewe Mutale umechangamka, halafu uchangamfu wako unatusaidia kwenye draft yao. Hapana, tuhitaji watu wa marathon hapa. We need footballers. Yes, marathon tunao. Yes.
Tukija hapa kwa tumalize na ile hapa JUSTINE KESSY. Wanasema mtoto wa maajabu Ladack Chasambi anaingia mara baada ya kutoka Awesu Awesu, anapata assist 3. Ni mchezaji wa aina gani? Akipata nafasi atafika mbali.
Potential ya taifa ni mali ya taifa, amekulia kwenye misingi ya taifa, ngazi alizopita kuanzia zile under nane, tunafahamu ubora wake. Zawadi kwa Tanzania, yes. Fadlu anaamini vijana, yes, anaamini. Makocha tunao, tuna bahati hiyo. Namuona wapi aina ya nyota waliokuwepo Simba, ataendelea kukua. Awe na uvumilivu, nidhamu. Yaani makocha wa wenzetu wasikusikie unaongea pembeni. Atulie. Akipata nafasi aoneshe. Kuwe na muendelezo. Rashid Juma alikuwepo Simba. Simba ya moto mno. Lakini kila anapopewa sabu na nani Uchebe. Ulikuwa hujui shughuli ya Rashid Juma. Si? Ndio hivyo. Nidhamu. Si yule Mzize alikuwa hataki mpaka na mashabiki wa Yanga. Sasa hivi kuna mtu anatamani kumuona Mzize ndani. Kocha Morocco mwenyewe, yule Morocco, Hemed Morocco mwenyewe anatamani amuone Mzize anapangwa. Mchezaji anayeumia timu ya taifa afu aambia kocha mimi sitoki na baki. Kocha aambia baki baba we. Masiara nini?
Bana Kessy, tumalize na ile hapa pia. Kikosi cha Simba ndio hiki umekiona tangu msimu umeanza na sasa tunakwenda kuanza msimu wa pili sio muda mrefu. Unadhani wao wanahitaji kuongeza mchezaji eneo gani zaidi ambalo wanahitaji kuongeza nguvu?
Simba. Kwanza kocha Fadlu mwenyewe wala hataki mtu aongezwe. Bila uhakika. Kwa sababu yeye mwenyewe anaamini ana mali nyingi, ajui mpaka sasa hivi azitumieje. Wewe sasa hivi ukiambiwa namba 6 acheze Okejepha, acheze Kagoma au aanze Ngoma, wewe unampanga nani? Mamake. Wasiara nini? Sasa yule Yanga ndo yule Kagoma angekuwepo anamsaidia Aucho. Yaani Aucho asipokuwepo anacheza Kagoma. Umeona ile pinpoint pass ile alitengenezea Kibudenga ile. Jicho la mbali lile kina Xabi Alonso ndo kwa mfano mambo yale. Kina Ambrosini, Casemiro, Toni Kroos. Matazama huko napiga.
Simba na wachezaji bado wanapata tabu sana.
Mali zipo, Fadlu mpya, mali mpya. Kwa wanaendelea kujuana. Umeelewa eh?
Na ndo kauli yako nasema kwamba Simba sio muda mrefu watu watapitana.
Si nimeongea hapa nyuma ya mic. Kuna pahala watatafutana, lakini sasa ubaya unakujaje? Hao walio react haraka ndio wanaonitisha. Yaani Gamondi angemwacha miezi, Yanga wangelia muda mrefu. Kulikuwa na sumu kubwa kali. Nyoka kifutu. Nyoka kifutu sio wangu afanya ba ugeuki. Huyu alikuwa anaimaliza teke teke. Yanga walikuwa wanahitaji discipline tu, kufuata utaratibu. Jambo lolote bro, kama alifuati utaratibu You can do nothing. Sio football tu, kila kitu. Yaani mimi 5:30 yani ndo naamka. So mimi nalala saa 8. Kwa akili yangu inaniambia kabisa utalala saa 9, saa 10, 11, 12, sawa? Saa 1, 12 nitaamka, nitafanya sala na familia yangu, nitaoga, mazoezi kidogo, nitarejea kulala. Kwa hapa nimejipunja, nitarudi tena saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, masaa yangu 4 nimalize. Kwa hiyo ili mimi silihesabu. Hapa nimeeleweka, masaa yangu 8. Nikiamka saa 4 naenda kuoga, naangalia taarifa. Of course I'm head of department ya digital Mjini FM, ukiachana na utangazaji. Halafu saa 5 ndo nafanya mawasiliano. Kwa akili yangu inaniambia kabisa saa 6 ndio nitoke nyumbani. Ni utaratibu. Kwa ni interview, yani 6:30, 7 mpaka 8:15. Ni utaratibu. Kitu chochote kinachofuata utaratibu kinakuwa ni tabia. Yanga hakukuwa na utaratibu. Uliharibiwa kuanzia kwenye kiwanja cha mazoezi. Waliishi vipi huko? Nini kilitokea huko? Mimi sio mchambuzi wa tabia za watu. Mimi nachambua matokeo wapi? Uwanjani. Wamereact baada ya walichokipitia, results tunaziona. Now we are talking about tunachokiona. Lakini ulikuwa unajua kabisa Aziz Ki yuko sawa. Kukosekana kwa Aucho majeraha ni pengo. Mzize kaumia ni pengo. Yes, ndio yani ile matokeo ndio yanatupa sisi uchambuzi. Sio alilala wapi, sio alikula shisha, mimi siwezi kuchambua hayo. Yes.
Nikushukuru sana Justine Kessy kwa time yako.
Barikiwe sana Matole, barikiwe sana Ngwale pamoja na M15. Mwenyezi Mungu awekee wepesi. Tunaenda kutamatisha 2024, tunaenda kukaribisha 2025. Nyama zinakuja tarehe 25, mechi zitaendelea 26, 29 kabla ya mwaka kutamatika. Sisi hichi ndio chakula chetu, tuendelee na kupendana, tuendelee kufuatiliana. Mwenyezi Mungu inshallah atatufikisha siku moja tunapopatarajia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wenzangu hawa hapa kwenye habari.
Asante sana.
Yeah.